Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
GIGY, jana kulikuwepo na tuzo, lakini hizo tuzo mimi nikikumbuka Bro Nasibu aliwahi kusema tuzo za hapa nyumbani anawaachia our underground wadogo zake kwenye mziki, yeye atakuwa anagombea tuzo za kidunia, za kimataifa zaidi, ili awakilishe nchi.
Na mwenyewe kimataifa. Yeah.
Lakini sana nashangaa jana wamempa tuzo ya heshima, yaani BASATA amefanya vizuri eh?
Tuzo ni wamejitahidi kwa
Wamemheshimisha, wanajua kabisa kama
sababu kwenye category zote alikuwa anaweza kuchukua tuzo zenyewe zote.
na angekubali agombee, yeye angeondoka na tuzo zote nyumbani.
Sababu yani end of the day ndo msanii ambaye si msemaji, lakini amba tuzo nayo anachefua bwana. Kuna wengine
Lakini wewe hujapata, kwa nini hujapewa tuzo? Wewe si mwanamuziki?
sasa kujiandikisha, sijajiandikisha.
Ah, na kipindi kile wamepigwaga pini.
Sasa sifunge, unaenda kujiandikisha, wanaanza kuchagua si mwaka jana.
Ah.
Sasa ningepeleka nyimbo gani?
Sasa mbona Diamond yeye wamempa tuzo na hajajiandikisha? Hapa kuna nini hapa? Au ndio ile wameona hawana pa kutokea. Lazima wampe tu, haikwepeki hiyo.
Sio lazima.
Wamempa kwa kulazimisha?
Ndio wengine shobo sijui, lakini tu labda ana deserve. Hata wasingempa tena, ni mtu ambaye jamani, ukifungua draw yake kuna tuzo nyingi sana, au mkeri.
Yes, tuzo ni nyingi. Lakini BASATA wamejitahidi sana, tuzo wamezipangilia vizuri kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza mimi nimeanza kuona BASATA wameweza, yani wameweza, lakini
Wamejitahidi kumpa Diamond tuzo ya heshima, wamejitahidi. Lakini
mbona unaongea Diamond peke yake, kwa wengine hawajapewa tuzo? Mbona AliKiba akachukua 4?
kwa sababu we nani? AliKiba, kwa sababu Diamond amewachia tuzo za hapa nyumbani. Ushawahi kusikia AliKiba anachukua tuzo za nje? Wagombee tuzo za nje tuone kama watapata hata moja.
Naumwa jamani. Jamani naumwa, senga tukiwa majini, msikilize.
Eh? Wewe Ambaru naye hajachukua.
Samba hata anajua hata kuna tuzo.
Tuzo za jana nikiangalia nacheka sana.
Yaani mwenyewe hata sijui. Mimi unaona tuzo yani kwa hata niko hospitali na madrip yangu.
Haujaangalia?
Sijui chochote na wananiambia hapa nashtuka, wewe nasikia.
Kulikuwepo na tuzo, kulikuwepo na kwanza naomba kuja. Zile tuzo ni hela.
Mimi nimesikia tu hicho ndo kitu.
Zile tuzo ni hela au ni heshima tu?
Mimi nachojua tuzo kuna hela nyuma yake. Sema sijajua kwa hizi.
Lakini toka umeanza muziki GIGY hujawahi kufanikiwa kupata tuzo.
Nimewahi
Tuzo uliyoipata umepataka shilingi ngapi?
mwenzangu Shaba.
Ulishawahi kutafuta labda ukapewa hela?
Ilikuwa yani nilipewa tu kibahasha ambacho nilikifungua baadaye, Aristote naona aibu.
Hela shilingi ngapi?
Sitaki usiniulize, naona aibu mpumbavu.
Kwa hiyo zile tuzo zipo tu kama hamna hela.
Ushajua yani naona aibu, naona aibu.
Hamna bana, BASATA wanatoa hela nzuri, BASATA wanatoa hela nzuri.
Mimi naona aibu. No, lakini mimi sijui
Nasikia tuzo moja pale inaweza kuwa si chini ya 25 million.
25 million.
Au ni uongo hizo?
Wewe.
Basi nimepigwa mimi.
Kweli no, usiniende maanisha na mimi nikajisajili mwakani. 25 million.
BASATA wewe, BASATA lazima waweke hela nyingi kwenye zile tuzo. Kwa sababu huwezi kumpa Diamond tuzo tu kwa sababu ya tuzo.
Wamechukua wasanii wangapi? Ina maana wametoa zaidi ya bilioni ngapi?
Lakini mbona kuna baadhi ya wasanii kama wamepewa nyingi kama vile tuzo zilikuwa zinawalenga wao. Hapa kuna nini hapa Aristote?
Watu wanasema wananunuaga. Wanajua wenyewe.
Hamna bana GIGY. Ila jitahidi mwakani na wewe utoboe upate tuzo.
Yaani ngoja, kuna wasanii wameweza kuimba mwaka jana wamechukua tuzo. Mimi ambaye niko miaka yote na ninafungiwa kila siku sijaonekana. Kwa nini nikajitahidi? Jitihada zangu hawazioni, mimi zao sizioni pia. Maisha pambe haya wewe. Ishi unavyoweza, usiishi utakavyo wala unavyoweza. Unaweza ukajituma pia mtu asione jitihada zako miaka 10, 20 mpaka ukazeeka. Akaja tu mlimbwende mmoja huko akawavutia, akawapigia goti mwenzio akaweza.
Lakini umealikwa kwenye zile tuzo, umepewa invitation kama umealikwa lakini hujaenda.
Yeah, nilialikwa of course, nilialikwa. Sema jana nilikuwa naumwa stop, hata mimi na madripu yangu.
Kadi yako umempa nani?
Sikuifuata, yani kadi yenyewe iliamua niifuate. Kwa hiyo mpaka hapo niliona siwezi kufuata.
Wewe ni star, hutaki kupata kadi bwana. Unatakiwa nini?
Diamond mwenyewe ananiletea kadi nyumbani na boda boda yake deliver iko huko inalipa. Kwa end of the day
Nasikia Diamond anatoa tamko kuhusu tuzo. Tusubiri kesho.
atakayolitoa pambe tu, mimi sijai kuania wala sina tuzo.
Kuna tamko nasikia Diamond anasema anataka kutoa tamko kuhusu ile tuzo kwa sababu kuna baadhi ya watu wameongea nonsense.
Atoe bwana, yeye ameweza. We
Waliopata vile tuzo vidogo vidogo wameongea nonsense.
waliongea vitu gani?
Wameongea nonsense. Ile nonsense Diamond nasikia Diamond atawajibu.
Unajua unanipungua, mimi nilikuwa nimelazwa wewe.
Nasikia Diamond atawajibu.
Mimi nilikuwa nimelazwa wewe.
Wamepewa, amewaachia ili watambe, lakini nasikia walivyopokea zile tuzo wameongea nonsense. Acheni kuongea nonsense.
Nonsense. Nonsense.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.